Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto tano zinazoonyesha kwamba una nguvu kubwa ya maamuzi na utafanikiwa kirahisi. Maandiko yanasemaje? Ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16 na kuonesha Mungu anaongea na wewe kupitia ndoto, ndipo uyafunua masikio yako na kutia mafundisho, japokuwa watu wengi huwa hawajali, na Mungu amesema hicho kitu. Kwa ukiota ndoto hizi tano, jua Mungu anataka kuoneshe kwamba una nguvu kubwa ya maamuzi na utafanikiwa. Anachohitaji ni kuongeza jitihada, kutoogopa na kupambana mpaka ushinde. Ndoto ya kwanza ni ndoto ukishinda mtihani wa chuo au wewe unasoma chuo au unashinda mtihani kulingana na darasa ulilopo. Ukiona upo kwenye darasa fulani, iwe ni primary, iwe ni sekondari, iwe ni chuo, na unaota unashinda mtihani, hiyo ni ishara ya akili, uwezo, ushindi, mamlaka, baraka, nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zinazokuandama. Ina maana inaonyesha kwamba hatua za maisha yako zitafanikiwa, malengo ulionayo yatafanikiwa, na kile unachokifanya ongeza jitihada, kwani Mungu ameshafungua milango na umeshamshinda adui. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ukishinda kesi, iwe ni polisi au mahakamani. Ukiona unashinda kesi, ina maana Mungu amekupa kibali, mamlaka ya kimungu yamekushindia, ina maana Yesu amekushindia. Hiyo ni ishara ya amani, afya, maamuzi sahihi, matokeo, mafanikio, ulinzi, Mungu kukubariki, lakini pia na ushindi wa kimungu kwenye maisha yako. Ina maana Mungu amekufungulia malango ya baraka na mafanikio na uwezo, kwamba kila kizuizi na kila adui anayelenga kuharibu maisha yako, Mungu ameshakushindia. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto ukiwa lecture chuo au shuleni, kwenye level uliopo ambayo hujafikia. Inawezekana wewe upo chuo na unaota upo lecture chuo, au hujafika chuo lakini unaota wewe ni lecture chuo. Hiyo ni ishara ya kupanda cheo, kupanda kimaisha, kutimiza malengo yako, kuzidiwa, hatima yako kuwa ya kung'ara, nyota ya kung'ara. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kutumiwa na Roho Mtakatifu, kuzidishwa na kuongezwa. Kwa hiyo ina maana Mungu anataka akufanye mtu mkuu, akufanye kioo, akufanye nyota, akufanye mtu utakayekuwa ni kioo kwa watu wengine. Lakini ndoto ya nini? Ndoto ukifungua biashara kubwa au huduma kubwa na inazidiwa na wateja. Hiyo ni ishara ya kuzidiwa, kufanikiwa, utukufu wa Mungu, baraka, kibali, uwezo, mamlaka na kuzidiwa na mafanikio. Wateja huwa ni ishara ya vyanzo vya fedha, vyanzo vya uchumi. Biashara ni uchumi, ni mafanikio, ni ushindi. Kuzidiwa ni ishara ya kuongezeka, kujumlishwa, sio kupungua. Kwa Mungu anakuonyesha kwamba kwa chochote utakachokifanya, ina maana ameshaweka tiki, kitafanikiwa. Lakini tatu ni ndoto ukiwaongoza watu kuelekea mahali au sehemu au kwenye kazi fulani. Unaonekana ni kiongozi, unaonekana watu unawaelekeza, au unaonekana ni dereva kwenye gari, au ni dereva kwenye baiskeli, au ni dereva kwenye ndege, au ni dereva, au ni kiongozi, iwe ni serikalini, au ni kiongozi kwenye kundi la watu, au ni kiongozi kwenye kitu fulani watu wanachokifanya. Ukiona huo uwezo, ina maana ni ishara ya kibali, neema ya Mungu, baraka za Mungu, mamlaka ya kimungu, uwezo wa kimungu. Ina maana Mungu anakuketisha na kukukutanisha na wakuu na kukupa kibali kisicho cha kawaida. Unapokuwa umeota ndoto hizi tano, jua Mungu yuko upande wako. Unachotakiwa ni kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante, lakini pia na kuhakikisha unasoma maandiko matakatifu, kuhakikisha unamshukuru Mungu kwa kila jambo, kuhakikisha unaishi maisha matakatifu. Kwa sababu usipoishi maisha matakatifu, ukaishi maisha ya dhambi, zile baraka zinachukuliwa. Kwa sababu ili baraka ziwe upande wako, lazima utende mema. Unachotakiwa ni kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 mara 7 kwa siku 7 au mara 3 kwa siku 7. Ina maana Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.